Tumepata kwa yeye, tumepata njia ya kwenda mbele za Baba, maana Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Yesu akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi. Kwa msaada wa Yesu Kristo tunaweza kwenda mbele za Mungu, lakini baada ya kujiachilia mbele za Mungu. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kama unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, atakuwezesha, basi imani hiyo ni ya kweli, kwa maana sasa hivi tunaishi kwa imani. Hakuna aliyemuona Yesu Kristo, lakini tunaamini kutokana na maandiko ya watakatifu, maandiko ya mitume ambao walishuhudia kwa macho yao jinsi Yesu alivyokufa akafufuka, waliandika, na sisi kupitia haya maandiko tumeamini kwamba Yesu yuko hai, maana yeye ni yule jana na leo na hata milele. Kama ametenda juzi, atatenda na leo, hata kesho atatenda. Kwa hiyo imani hii inatuonyesha na inatuaminisha kwamba Yesu yupo na anatenda kazi, na ndiyo maana wale walio tayari kumwamini wanamwamini. Haleluya! Hata wewe kama bado hujamwamini huyu Yesu Kristo, kuanzia leo mwamini, mpe maisha yako, uje uone atakavyokusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo kwa njia ya imani tunaamini kabisa Yesu Kristo yupo na anatenda kazi, anafanya mambo makubwa, na ndiyo maana baada ya yeye kuondoka akaona kabisa sisi peke yetu hatuwezi, akasema nitawaachilia, nitatuma, nitaleta Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu. Hii Roho Mtakatifu ni nguvu inayotoka juu, ni uweza utokao juu ambao ukiingia ndani yetu unatuwezesha kufanya yale mambo yasiyowezekana yakawezekana. Tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kabisa jinsi Roho Mtakatifu alivyotenda kazi kwa mitume, alivyotenda kazi kwa kina Petro, alivyotenda kazi kwa kina Mathayo, alifanya mambo makubwa ya ajabu. Huyu Roho Mtakatifu ni nguvu inapokuja ndani yetu inatuwezesha kuyafanya hata yale mambo ambayo ni magumu kwa akili zetu kuyafanya, lakini Roho Mtakatifu anatuwezesha kuyafanya. Kuna dhambi ambazo ni ngumu kuziacha, lakini Roho wa Bwana akija ndani yetu anatupa nguvu, anatuwezesha kuyaacha na kuyashinda kabisa kabisa, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na anatuwezesha, anatupa nguvu za kiungu ambazo zinaishi ndani yetu, zinatuwezesha kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuna roho za aina nyingi nyingi sana. Hata ya mapepo ni roho kutoka kwa shetani, na ndio maana mapepo yakimwingia mtu yanamlazimisha kufanya yale ambayo shetani anataka, matendo ya kishetani. Lakini Roho wa Mungu anapokuja ndani yetu anatuwezesha kuyafanya yaliyo ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo baada ya kuondoka kwenda juu mbinguni, akaona kwamba sisi peke yetu hatuwezi, akatuachilia Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu